Kwa kuwa taufiki hii hapa kunatokea jambo kubwa sana katika majlis kama hizi, basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hilo. Mmoja katika salihin yeye alizungumza kilahja kuizungumzia hadhara kama hizi, akasema mashi majma mag'amathelo. Mmoja katika salihina wa pande za Hadramuti alisema maneno haya kwamba hakuna mashi majma mag'amathelo, hakuna mkusanyiko ambao linapatikana jambo kwa usahihi wake kama mkusanyiko wa Maulid. Na mimi leo nimefurahi sana hapa kuwa ninazungumza kwanza kabisa ni nyumbani, na nikisema nyumbani nitafahamika baada ya muda mfupi. Na la pili, nazungumza mbele ya kaka yangu ambaye ni shekhe wetu mkubwa wa mkoa huu, al-akh Sheikh Walid bin Al-Hadi Umar Kawambwa. Nazungumza pembeni yake, basi ni jambo ambalo limenizidishia furaha. Nilikuwa sijui nizungumze nini, lakini kwa ile ruhaniyati zimekuja za kusema chochote, za kuzungumza. Naposema hapa ni nyumbani, kwa sababu uongozi wa eneo kama hili na msikiti huu ulitia azma na kufunga safari. Kama mnavyojua, watu wenye akili mara nyingi huwatolea maana na umuhimu wale wanachuoni wetu. Walitoka uongozi wa msikiti kama huu wakaenda kwa mzee wetu almarhum Sayyid Abdul Qadir bin Rahman Junaid, sisi tumezoea kumuita Sharifu Junaid. Wakamwambia, Sayyid, sisi tunataka kidogo utupatie mtu na sisi kule anatukumbusha kumbusha. Nikizungumza hiyo takriban ni miaka ya 2003 na 4. Kipindi hicho sina hata ndevu, sasa hivi alhamdulillah mpaka ndevu nyeupe zipo. Kijana mdogo Sharifu kwa maono yake akasema nitakupeni kijana yule pale, nilikuwa nimekaa pembeni, atakuwa na nyinyi huko. Kwa hiyo ikawa imepangiliwa kipindi hicho kila Jumapili nakuja hapa nasema kile nilichojaliwa kusema katika namna ya kukumbushana. Ikawa imekwenda kutoka na taratibu, ikawa Jumatatu mpaka hivi leo tusemavyo, tunaendelea na ada hiyo waliotuachia wazee wetu, kwa sababu haya mambo waliotuachia wazee wetu yana siri, yana siri kubwa sana, ndio maana yana baraka. Kwa hiyo nikisema nyumbani, kwa maana nyumbani. Na Sharifu Junaidi alilipata wapi siri yake? Ndio nikasema na furaha kuzungumza pembeni ya kaka yangu shekhe wetu wa mkoa mkuu Al-Akh Sheikh Walid. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Sharifu Junaid alisema kumwambia mzee wetu sisi almarhum Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amtilie nuru kwenye kaburi yake huko. Kazi kubwa aliyoifanya yeye na ndugu yake Sheikh Adam bin Ahmad, sote tutaishuhudia. Marhum Sheikh Junaid alimwambia, mimi sasa wewe umekuwa ni mtu mzima, huwezi tena kusoma soma Juma hapa, tupate mtu, nitafutie kijana mmoja anakuja kusoma. Hii kama alivyokuwa ametufanyia Rauh wa Raihani al-akhi hapa, alitufungulia qiraa kichukua kikubwa, na sisi tupo humu kwa kubabaisha, si wale mutakhasisin, lakini kwa kubabaisha. Ikawa marhum Sasa Al-Hadi Umar akanichagua mimi niwe pale msikiti wa Ijumaa. Ikawa nadhara ya Sharifu imeangalia, akasema huyu asiishie kwenye sauti tu, tumuandae. Kwa hiyo nikaanza kupelekwa taratibu za kusoma mpaka hivi leo tuko hapa. Kwa hiyo ndio maana nasema nimefurahika sana kusimama katika hadhara kama hii, kwamba nazungumza niko nyumbani na nazungumza na ndugu yangu ambaye maanake mimi ni zao la marhum, nimeleleka ndani marhum Ustaz Al-Hadi Umar, nimeleleka ndani, nguo kwa chakula yote alikisimamia yeye mwenyewe. Amenichukua katika mkoa wa Morogoro nilipomaliza darasa la 7 tu akanichukua.
Na wakatulishisha kurithisha bila kukwambia kaa usome, lakini unajikuta unafahamu na wanakuelekeza sehemu gani. Kwa hiyo kwanza nishukuru, kwa maana Mwenyezi Mungu anapenda watu washukuru, na mtu asiyewashukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Hilo ndiyo ni nafasi ya kuweza kusimama hapa kwa mabavu na mapana. Makusudio ya hadhara kama hii yanayotokea hakuna mfano, kama alivyosema huyu mmoja katika salihin kwamba mashi majma magamathelo, hakuna mikusanyiko inayopatikana athari na faida kama mikusanyiko ya maulidi. Lakini hasara kubwa na sikitiko, hazipatikani hizo anazikusudia mwana kheri huyu au anazikusudia mwema huyu. Kwa nini hazipatikani? Kwa sababu tumepoteza kitu kile kilichokuwa asili ya wazee wetu, kwa sababu wanachuoni wametugawanyia maulidi thalathatu aqsam, wakasema farahun, kisha sha'nun, kisha hasadun. Kiufupi wanasema fashidun. Yani farahun ni ile sisi tunapofurahi, tuko hapa, imepigwa ya rai pale naye, na huko peponi zipo pia, wa hum fil jannati yuhbarun, katika moja ya majina ya naye ni habra. Kwa hiyo utaona kwamba tunafurahika, wanaghani, wanatoa kasida mbalimbali, tunafurahika. Hiyo ni sehemu ya kwanza kwa maulama kutugawanyia maulid. Lakini sehemu ya pili ni sha'nun, ni lile jambo lenyewe la maulidi, kwa sababu maulidi ni jambo, ni mapambo, jambo kisha mavuno. Ndio maana nikasema kwa Kiarabu kwamba farahun ni furaha, sha'nun ni jambo, na kisha hasad ni mavuno. Kwa hiyo maulidi yote wameigawanya maulama sehemu tatu kwamba ni mapambo, jambo, mavuno. Sasa mapambo ndo haya tunafurahika tuku na shida mbalimbali, mpaka mtu hata ikiwa ndo bajeti yake ya nauli hajizuii, anaitoa kwa ile furaha ya kufurahika anayosifiwa ni Sayyidul Kaunain. Kisha jambo ndio hili tuloonyeshwa kufanya, ambayo katika hadhara lazima atokee mmoja, wawili, watatu. Kama baadhi ya miji yetu mara nyingine wanasema watu mpaka 9 kwa ajili ya kuzungumza, kuwaidhi na kuwaonya na kuwakumbusha waumini waliohudhuria hadhara kama ile. Na mwisho ni mavuno. Mavuno ni nini? Ni ile dua. Mavuno ni dua. Na katika mazungumzo, katika lile jambo, kwa hivyo tuambie wanachuoni kwamba hata tusifanye taklidi kwamba tu tunazungumza ni yale yale yalikuwa amekuja, tuzungumze mipango ilikuwa hai, kwamba baadaye tunapotoka hapa kwa yale mavuno tukishapata dua, kwa sababu kama tunavyoambiwa siku zote dua ni sampuli mbili. Dua ni maneno, dua ni vitendo. Tunapokaa msikitini tunamuomba Mwenyezi Mungu, kisha tunatoka na kumuomba kwa vitendo. Ile itikhadh al-asbab ni sehemu ya dua kwa matendo. Kwa sababu hata Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipokuta watu msikitini wamekaa na tasbihi zao kwa uzuri wakimwelekea Mwenyezi Mungu, akamwambia mfanya nini? Sisi bwana mutawakilina, sisi ni katika watu wanaomtegemea Mwenyezi Mungu, tunamdhukuru Mwenyezi Mungu. Akasema nyinyi mutaakilun, tokeni mkafanye cha kufanya, mchukue asbabu, kwa maana kwamba yale mavuno tunayopata katika hadhara hii ni kuchukua ile dua kimaneno na kimatendo, tukitoka tukafanyie kazi. Sasa wale wanazungumza wazungumze mambo ambayo ni hai katika mujtamaa wetu, kunataka kufanywa kazi nini, kunataka kufanywa kitu gani ili kuweze kuleta tija siku hadi siku. Yani kwa mfano mwaka huu tumesoma maulid, mwakani kuna kuja tija nzuri ya ile maulid. Kwa nini nimesema imekosekana? Kwa sababu moja tu, maulidi zetu zote zinasomwa kwa lugha ya Kiarabu, na wengi wetu sisi ile lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha yetu, lugha ya Kiarabu ni ya kila Muislamu, ni lugha yake. Hata yule Mwarabu mwenyewe kama hajaenda shule, hajasoma, basi hawezi kuzungumza Kiarabu, atazungumza lahja. Kama nilikuwa nimesema mimi ile mashi majma magamathelo, yani hiyo ni lugha ya mama. Waweza ukaikoti tu kwa kusikia wazee wako, unakuwa kama vile lugha zingine zozote.
Lakini kuzungumza lugha ya Kiarabu iliyokuwa na kawaida na kanuni zake inahitaji usome. Kwa hiyo ndio maana hii lugha ya Kiarabu ni ya Uislamu wote. Sasa kwa kuwa inakosekana na kwa kuwa hapa nyumbani pia, mimi leo nitatoa ushauri. Ushauri hizi mawalidi zetu ili zilete tija, kwa sababu tunafurahika kama katika kasaidi ukizisikia mbalimbali zinazosema hizi ya Sayyid al-Kaunain, ya Alam al-Huda, ukikaa chini ukizifasiri ukizielewa ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ushauri, kwa kuwa hapa ni nyumbani, mcheza kwao hutunzwa, ninashauri kwamba lazima tubadilishe, au ni uzuri, sio lazima, lakini ni uzuri tubadilishe mfumo kama inawezekana. Hata atri moja haijasomwa, ile mlango wa maulid haujasomwa, basi katika faida asimame mtoto wa madrasa kwa irshadi za mashekhe, au asimame mwenyewe shekhe aseme sasa tutasoma mlango wa kwanza, mlango huu una makusudio 1, 2, 3, 4. Kisha tunamwita yule kijana anausoma, kama kusaidiana kwamba tupate kujikumbusha na kufanyia kazi yaliyokuwepo, kwa sababu yanayozungumzwa ni makubwa mno. Hata hizi kasida zetu ikiwezekana kwamba ziwe zinaorodheshwa kwamba bwana leo Madrasa Azhar ya Mtongani itasoma kasida fulani, ile kasida inaelezwa kwamba hapa Mtume anasema kadha kadha kadha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maisha yake yote, sisi ndio tunatakiwa tuyatafute tuyaishi. Sasa tutayapata vipi? Majalisi kama hizi ndio yanapatikana, kwa sababu tunakusanyika tunamsoma kwa urefu sana, lakini kwa kuwa tutatumia lugha ya Kiarabu tu, ndio maana inaonekana kama ni entertainment, kama vile watu tunafanya burudani tu, burudani imemaliza. Na ubaya wa mawaidha na uzuri wake ni kwamba atafaidika yule tu mwenye kuzingatia. Tunapokuwa hapa kuna watu wengine wamechoka wanasinzia. Tunapokuwa hapa kuna watu wengine hawako, mawazo yako kwingine, anafikiria bwana mwenzangu kapigilia mwiba, nataka mimi nitie msumari atapokuja. Kwa hiyo wengine mawazo yake kata kujenga kasida vizuri, mawaidha asiyasikie kwa namna ambayo itakiwao, ikawa hapati ile faida wanaosema mashekh. Sasa ikiweka mfumo kama huu, ni ushauri, ukiweka mfumo kama huu kwamba kila kinachosomwa kielezwe kwa lugha yetu, itatusaidia sana sisi kuwa update, kuwa kubadilika, kwa sababu maulidi haya wazee wetu ukisoma historia yao, maulidi yalikuwa yakisilimisha, maulidi yalikuwa yakisaidia society, maulidi ilikuwa yakileta maendeleo, maulidi ilikuwa yakifanya mipango mikubwa mikubwa kwenye jamii. Sasa ukichukua kipimo, nini walikuweza kufikia hivyo? Kwa sababu walikisoma tu kwamba Mtume SAW katika mlango wa 4 alisema kadha kadha, katika mlango wa 7 alisema kadha kadha, na mimi ngoja nifanye hivi. Kwa sababu Mtume ukimsoma maisha yake yote ni maisha yetu. Siku moja Myahudi alikuwa katika hadhara kama hizi, katika hadithi sahihi ya Sahihi Muslim, katika hadhara kama Mtume anakaa na wasawa zake anazungumza, akawa yale mazungumzo Mtume amezungumza yamemwathiri kidogo nyumbani kwake alikuwa kama muathiri, akaona bora aondoke. Kata kuondoka kuomba ruhusa kwa Mtume, akasema assalamu alaikum, yani akamwaga Mtume kusema qalu salamu alaikum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa alaikum. Sasa Aisha akawa amesikia, akajibu kwa ghadhabu, wa alaikum samu wal la'na. Kwa maana manake ile salamu alaikum, na mara nyingine sisi tunakosea, lakini Mungu hatupatizi kwa sababu sio tunakusudia, ima hatujui au tuko katika ghafla wakati tunapotoa ile salamu. Wengi salamu alaikum, salamu manake ni umauti, ni kifo. Walipokuwa wanaaga wao wamesema kwa kujua, purposely wamesema kwa kujua, wamesema kwamba mauti yawe juu yenu, kwa sababu walighadhibishwa na yale alikuwa akitoa irshadi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Aisha aliposikia naye akarudisha kwa hasira, kwa nguvu, akasema mauti juu yenu na laana juu yenu. Mtume akamwambia nini? Akamwambia Aisha, Allahu yuhibbu rifqa fi amri kullihi. Mtume anamwambia nani? Anamwambia sasa Aisha, Mtume Mwenyezi Mungu anapenda upole katika kila jambo. Akamwambia ama tasma ya Rasulullah, wewe kuwasikia umesema nini? Naam, madha ajabtu, madha qultu. Akasema mtu anamwambia mimi nimesema nini? Nimesema wa alaikum. Sasa watajua kama wao wametuambia sisi ubaya au sisi hatukufahamu. Wa alaikum, Mwenyezi Mungu atajua mwenyewe awape nini. Hii ilikuwa katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Akionyesha kwamba hata wale watu ambao wasiokuwa pamoja na yeye huwapenda waamiliana. Leo sisi ikiwa mtu hako na sisi katika jambo letu tunamtenga kabisa, hatumtaki. Na wengine Waislamu kwa Waislamu ndio hali ilikuwepo. Sasa tukiwa tunasoma maulidi kwa mfumo wa kufahamishana kwa bwana, mlango huu sasa unasema makusudio 1 2 3, kisha anasema mtoto tunafurahi kwa sauti, kwa sababu sauti ni moja katika mambo kufurahisha, lakini maana ndo tunataakal, ndo yani ile tunasema kwamba katika intelligence quotient inapata kukua, kwa sababu unajua nini unachokifanya. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mafunzo ya Mtume sasa hapokei dua ambao moyo hauko kwenye concentrate ile, yani kuwa kwamba hadhiri kujua nini kinachofanya. Allahu yaqbalu dua yasma dua min qalbin ghafil au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hii kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba mambo yote nataka tuyatie maana. Tukiyatia maana tutabadilika, tutanufaika, kwa sababu hii mikusanyiko ya Maulid anakusanyikiwa nani? Ukiwa hapo ndio wewe utajua kwamba ukubwa wake uko vipi. Na Mtume SAW katika tabia zake alikuwa akiishi wanaomkubali na wanaompinga. Sisi leo tumetengeneza boundaries kwamba mtu kama haji kwa maulidi yule Wahabi ni tumtaka tu, la, tukae na sisi ahibba linasi ma tuhibbu linafsik, kwa maana kwa kukaa kumwambia kwa upole, rifiki kuwa naye. Kwani wangapi wanabadilika kwa muamala? Mwanzo alionekana kwa ishara nyingine kabisa, hata kama ndio wa mwanzo kupinga, mwishowe wanakuja kutekeleza ile ilikuwa. Sasa katika haya maulidi yetu tukiangalia kwamba ni mapambo, ni jambo, ni mavuno, na yale yanayozungumzwa ni kwa ajili ya kufikiria nini mustakbali wetu, nini cha kufanya, yataleta tija sana. Na tunashukuru uongozi wetu kama huu wa hapa umejitahidi katika harakati zake unavyofanya, alhamdulillah, unafikiria mambo mazuri makubwa. Kwa hii baraka ya maulidi yatakuwa mengi. Sasa hivi washapata eneo la shule. Inshallah mara nyingine unajua kuambiwa kwamba hakuna hata mchango wa maulidi, vyakula vyote vinatoka shamba. Hii ndio mikakati ya Uislamu, kwa sababu Uislamu ni uchumi, Uislamu ni ushindi, Uislamu ni daula. Haya mambo yetu tunaofanya ni kutu encourage sisi, kutu motivate sisi tuweze kufikia kwenye makusudio maalum. Lakini utayajua wapi? Utayajua kwa kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima umsome Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio utaweza kumuishi. Kama umsomi itakuwa ni tabu. La mwisho kwa kumalizia, pia nashauri sana hata madarisi zetu, watoto wetu wajitahidi sana kusomeshwa zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwafanye wabadilike. Kuna kitabu leo nimebeba kitabu kimoja ambayo cha mmoja katika wanachuoni wetu Said Muhammad Ali Maliki, inaitwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam al-insanu kamil. Tujitahidi kwenye madrasa zetu watoto walau wapate, na viko vitabu mfano hivi vingi sana, ili kwamba wajue Mtume alikiishi vipi, kwa sababu kuna mambo madogo madogo sana Waislamu yanatuondosha umoja wetu, na tunasema kwamba nguzo za ushindi ni tatu: umoja kwanza, utii. Lazima apatikane mmoja wa kiongozi akisema sote tumetii, utii. Kisha umoja, watu tuwe wamoja, hata kama tuna tofauti zetu zile tofauti, mtu atakuwa time yake ndio tofauti. Mimi nasoma uradi, wewe usoma uradi, nitaposoma uradi utafanya shughuli zako, wewe na mimi nitafanya mambo yangu. Tunapokutana katika jambo la pamoja tunakuwa wamoja. Kisha ushirikiano. Sasa haya yanavunjwa kwa tafrika, ambayo ndio akida ya Ibilisi. Kila mtu ana akida yake. Akida ya Ibilisi ni kukhtalifisha watu, kufarikisha watu. Kama watu hawajafarikiana, hawajapishana, yeye anaona kwamba ameshakuwa mushriki. Akida yake ni kufarikisha watu. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kushikamana lazima tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kumfurahikia tu haitotosha, lazima tumjue. Madarisi zetu zisomeshe vitu kama hivi ili kuwajenga watoto wabadilike. Tunahitajia mahospitali. Kesho inshallah baada ya shule uongozi wetu tutatokea hospitali ambazo zitakuwa na heshima ya Kiislamu. Kesho kutwa tutatokea sehemu za wale mama wajane. Na haya ndio mambo alikuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara hadi mara, ili tuweze kuwa tumefaidika na mawalidi kama hizi. Haya kwa machache ndio Mwenyezi Mungu anawafikia kukumbushana kwa haya ambayo nimekusudia kusema malengo kwa uchache sana. Malengo ya maulidi ni hayo matatu.
Tujitahidi sana kuyashikilia. Maulidi inaweza kuwa ni mapambo, watu washindane kwenye kumsifu Mtume, tufurahi, kisha lipatikane jambo, alhamdulillah, mashekhe wanasema wanazungumza na watuzungumzie mambo ambayo yatatubadilisha mustakbali wetu, na pia tupate mavuno. Mavuno ni dua kwa maana zake, kwamba tutoke hapa tunaenda kufanyia kazi. Mwakani tukirudi ile sababu bwana vipi? Tulipata shule, sasa tumepata shamba sasa hivi. Manake kama hatujafanya strategy za kusimamia maulidi zetu itafika mahala, kwa sababu maadui wasiopenda hizi hadhara hata kuchangiwa narudi nyuma siku hizi. Kwa hiyo lazima tufanye mikakati, tuwe na mipango yetu. Kama sisi Waislamu lazima tuwe na nguvu. Uislamu ni nguvu, Uislamu ni ushindi. Wa sallallahu alaihi wasallam wa sallam, alhamdulillah, afwa minkum. Nilipokuwa nimesema kakaangu yupo hapa atarekebisha inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.